Timothy Njoya ambaye hajatoa mchango wake, na kikubwa zaidi tulikuwa tunaanza, ilitokea wapi msuguano wako na mzee Moi marehemu mpaka ikafika kiwango picha ambazo tulikuwa tunaziona mnapigwa barabarani? Wapi ulifinya button gani hiyo ambayo ilikuwa so wrong ambayo ilienda kiasi hicho?
Kwanza ni maombi. Na waombea wote watoto na watu wa Moi na nyumba yake. Mungu awafariji mwenye huruma, hata watu wa Kenya wote wale wamefiwa na wamekuwa na huzuni, Mungu awafariji. Hiyo ni kwanza. Ya pili, mimi sijakosewa na Moi, hata mimi kumkosea. Tulienda vitani. Mimi nilisema October 5, 1986, tuharibu mambo ya katiba ya Lancaster, tu dismantle, na tuharibu mambo yote ya kiumra, ya dhuluma, ya maovu, na kuharibu one party state. Hiyo ni vita nili declare, ni hiyo vita, na nikawa jemadari, nikaenda uwanjani na Moi akaja tu uwanjani, tukapigana kwa miaka mingi. Akaambia, akasema ninyang'anywe pulpit, nisihubiri mambo haya mara nyingine. St. Andrews, nikanyang'anywa pulpit, nikapoteza kila kitu, kazi, watu wangu wakawa traumatized, wakasema nirudishe nyumba, nirudishe motokaa, nirudishe kila kitu na sina kwa kwenda. Hata inaitwa pension yangu kwa sababu ilikuwa dishonorable discharge, nikapoteza hata pension. Nikakaa miaka 2 bila kazi na nikarudishwa. Niliporudishwa nikarudi pale pale St. Andrews pulpit hiyo, nikasema lazima tuendelee na sermon ile, to abolish one party state na hiyo yote hata Lancaster Constitution. Wale walikuwa upande wa Moi, hata Matiba, Kibaki, sasa hata wakaenda upande sasa wa hiyo, lakini ni Oginga kwanza. Lakini mimi nilikaa nikiwa jemadari na Moi akawa ni jemadari wa upande ule mwingine wa kimura, wa dhuluma, wa maovu. Tukapigana. Ukienda uwanjani mpigane, mtu ashindwe, si anashindwa, ningeshindwa na tusiwe na multiparty ama tusiwe na demokrasia, singekubali kushindwa. Na Moi hangeshindana, si angekubali kushindana, lakini tulimshinda.
Una macho.
Alishindwa kabisa kabisa. Kwa hivyo tulikuwa mapiganoni na in war there is no two words, there is no victim. In a war, even in Somalia, there is no victim, there is no matter. War is war, no sentimentality. Hakuna mtu anasema mimi nilikosewa na huyu ama na huyu.
Kwa hiyo wewe huna machungu yoyote na mzee Moi leo?
Mimi sina mashuku kwa sababu mtu angesemehea mwingine ni Moi ningemsemehea, nisimsemehea, angeniuliza msamaha kwa sababu mimi ufalme wangu ni wa Mungu na ugari huko unasimama kabisa imara. Ufalme wake tuliuharibu, alienda nyumbani bila ufalme. Na hivyo nasema yule alishindwa vita, si yeye agiuliza mimi mlimeleka wapi? Nasema Moi
Yeye aliomba msamaha
ni mimi agenisamehe kwa vile mimi niliharibu State House yake nikamuondoa.
na alishakusamehe kwa sababu alisema katika huo msamaha kwamba
No, hiyo si mimi, si yeye alinikosea.
Hakuita nini Pastor Njoya.
No, hiyo hakunikosea. Si mimi si wa moja, si mmoja wale walikosea. Hatukosea hata kidogo, hata nipigwa, tulikuwa vitani. Hata Bwana Yesu alipopigwa akaangikwa msalabani, hakuwa victim, hakuwa martyr hata kidogo, kwa sababu alikuja hapa akiwa anakuja vitani. Na hebu ni repeat, in a war, war is war, and when you want to fight, and all Christians are at war with evil. When you fight, you get injured, but ile injury, wewe si victim. Unasikia?
Ulikuwa ukienda wewe ukijua kwa hiari yako.
Kwamba kwa hiyo hata kile kichapo ambacho ulipata wewe huna machungu nayo.
Unapata ni vitani, ni vitani.
Ni
Ni vita. Na ni vita, na nikapigana, nikaenda hospital, niliuawa mara tatu. Nikaenda hospitali, nikaondoka, nikaja nikasema abu vita iendelee, aruta continua, vita iendelee.
Continue. Kwa hivyo hili suala la msamaha wewe hulioni kama lina nafasi yote.
Nikapigana, mimi sikubali. Mule ageuliza msamaha ni Moi, kwa sababu ni Moi alipoteza vita. Mimi sikupoteza. Tuna multi-party, si tunaye.
Unatarajia pengine ukipata nafasi utaenda kumzika?
Mimi hiyo ni kazi ya kanisa lake, mimi na kanisa langu.
Kama Mkenya.
Hata kama Mkenya anasema mimi si waabudu mashetani ama watu wamekufa. Hiyo the spirit of ancestors we don't worship in my church.
Kuzika tu maanake najua tu.
Wale naona watu wanaabudu mtu akifa, lakini mimi si wa kanisa hilo. Nasema mimi naenda nifanyia mazuri ningeenda kushukuru Mungu
Kwa hiyo alikufanyia mabaya, unahisi alikufanyia mabaya kwa sababu unasema ilikuwa ni vita.
na mabaya, lakini katika vita. Si hakutoka nyumbani akaja kwangu nyumbani hapa state, tulikuwa jirani na Moi. Mimi nilikuwa nakaa at St. George's in Dennis Street na yeye hapo. Tulikuwa majirani. Mimi nilikuwa na hapa kapa nakaa hapo. Hatukuwa naenda nyumbani kwako kunipiga ama mimi kwake.
Naomba unieleweshe kidogo.
Ni vita tulikuwa tunapigana. Na ni nani alishindwa?
Naomba Kasisi Njoya, naomba Kasisi Njoya unifahamishe kitu kimoja.
Ni nani alishinda? Yeah.
Kwa mfano leo, manake watazamaji wanafaa waelewe hili vizuri. Kwa mfano leo, manake unasema wewe hauna machungu na mzee Moi na yale yaliyotokea yalikuwa ni mapambano.
Kwa nini ni vita? Ni mapambano.
Leo wakiambiwa watu ambao walikosewa kwa mfano na mzee Moi wapige foleni hapa watalipwa fidia, wewe utapiga foleni?
Tunasema bado mapambano na ni gari inaendelea, mpigana na Ruto na Uhuru na Raila kwa sababu wanataka kuleta BBI one party back. Nasema bado mapambano wa Kenya, tunapigana, tupiganie mambo ya pluralism. Sasa hatuna upinzani. Tumerudi katika one party. Sasa tuko katika one party in Kenya. Ile nilipigania, nataka tuendelee na mapambano. Na ile vita nilianza 1986 Oktoba ya kupigania pluralism, igari iko. Unasikia? Na maadui wamebadilika. Maadui sasa ni Ruto, kwa sababu ya kuruhusu Uhuru aendelee na mambo hayo, na Uhuru na Raila kwa sababu wa kurudisha one party. Nasikia that one party ilikuja wakati KADU ilienda ikaungana na ikakuwa chama moja na KANU. Sasa party za Raila imeungana ikawa na tuna chama kimoja.